Karibu tena mpendwa mtazamaji wa Yahweh is Salvation Media. Natumai uko salama na Muumba ameweza kukulinda. Langu ni kufurahia kwa sababu ya upendo huu mkuu ambayo tumeweza kuonyeshwa na Muumba wetu. Siku ya leo ningependa tukazungumzia kuhusu siku za mwisho au hali za siku za mwisho kutabiriwa. Hii ni sehemu ya kwanza. Ningependa tukaweze kuwa na fungu la kujikumbusha hadi tamati katika sehemu zote ya hali ya siku za mwisho kutangazwa. Timotheo ni wa pili 3 mstari wa 14 ikasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Kwa hivyo ukae kwa mambo ambayo, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Kwa hivyo yale maneno unafundishwa na kuhakikishiwa na kufahamu kwamba ni kweli, kaa katika mambo hayo, bali usisikilize tu watu wakisema kitu na wewe unafuata. La hasha. Hakikisha kwamba ile imani ambayo uko naye, hakika mpendwa, ni hakika, ni ukweli. Kwa sababu usipokuwa umehakikishwa mpendwa, utapotea, kwa sababu utakuwa ukifuata mafundisho ya wanadamu. Na kwa sababu hizi ni siku za mwisho, siku za hatari, tunaona kwamba mafundisho yamekuwa mengi, watu wameweza kufundishana maneno ya uongo. Kwa hivyo wapendwa, hebu tuendelee katika kusoma tukaweze kuona hakika yake hizi siku za mwisho ni mambo gani ambayo yatatendeka. Timotheo ni wa pili 3 tuanzie 1 hadi 7 ili tuweze kuelewa. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku hizi za mwisho nyakati za hatari sana, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Yahweh, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, na hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Kwa hivyo wapendwa, tumeona katika siku hizi za mwisho watu wanapenda fedha. Kama mtu akikuja hapa ubiri dakika 10 anataka mumchangie sadaka, bariki mtumishi. Imekuwa ni kama neno la Muumba wetu ni biashara. Akikuja pale soko, mnafanya biashara zenyu kidogo kidogo, amewaambia kwamba mtabarikiwa, mtatajirika. Bariki mtumishi, bariki mtumishi. Neno la Muumba wetu haliwi hivyo, haliwi biashara wapendwa. Ndiposa tunaeleza siku hizi za mwisho ni hatari sana, kwa sababu kutakuwa na watu wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Mimi ninaponya wagonjwa, mimi ni nabii mkuu sana wa Bwana. Washirika wake wanamuita Bwana. Kidogo kidogo niite Bwana wangu, ama bwana, mabwana zangu na mababa zangu, kinyume na maandiko, kwa sababu katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9 tunaweza kwamba baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Na ikiwa kuna baba hapa duniani ambao mnaita baba mtakatifu, ama wale ambao wana watumishi wanaowaita baba, Hakika yake hiyo ni kupotea. Hiyo ni mafundisho ya Babeli. Na wapendwa, nabii mkuu sana ambaye tunafahamu katika maandiko ameandikwa katika kitabu cha Luka 2:76, 1:76, samahani, na huyo ni Yohana. Ukisoma pia katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12 ni Yohana aliyekuwa akizungumziwa pale, nabii mkuu sana, na alikuja kutangaza kwamba Mwokozi wetu atakuja. Na baada ya Mwokozi wetu kukuja, Mwokozi wetu alituma Roho Mtakatifu katika kitabu cha Waefeso. Mwili wa Masihi ukaweza kukamilika na hakukuhitajika tena kuwe na nabii wa taifa lote ama nabii wa sehemu kubwa, bali katika makusanyiko kuna manabii kule. Haleluya! Hivyo wapendwa, siku hizi za mwisho tumejifunza kwamba ni siku hatari. Kupenda fedha, siku hizi mnauziwa maji, kujisifu, kiburi, kutukana. Hata hivi nikitaja war, comment section, tafadhali wachana na huyo mtu. Nikitaja Ezekiel, comment, mtanimaliza, mtanitusi, lakini mimi nawaambia ukweli, sitaogopa hata kupigwa mawe kwa sababu ya neno la kweli. Ni lazima watu wakaweze kujua kweli, wakaweze kuachana na mafundisho ya watu. Wapendwa, tumeona hiyo ndiyo hali ya siku za mwisho, jinsi watu watakavyokuwa. Hebu tuende mstari wa 13 tuweze kuona jambo lingine pale. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Kwa hivyo hawa watu hawatawahi isha, lazima watazidi kuongezeka na kuongezeka. Hizi siku za mwisho lazima mtauziwa maji. Wale ambao hamtaki kupata maji ya uzima, shauri yenu, lazima mtaweza kuumia kwa kuuziwa maji. Lazima ubaya wote utaendelea na mtaamini hiyo ubaya yote, kwa sababu hamkutaka kumwamini Muumba wetu. Anawapa roho ya kuamini uongo ili muweze kuamini huo uongo mkahukumiwa. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili kusoma 2 pale 2 ukiendelea pale utaona. Hebu tusome mstari wa 16, mstari wa 16 na 17 ili tuone Mtume Paulo alikuwa akisema mambo haya kwa nini. Kila andiko lenye pumzi ya Yahweh lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Yahweh awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Haleluya! Hawa wenye kupenda fedha, wenye kujipenda, wenye kujisifu, hawawaelezi makosa yenu, hawaelezi makosa, na kama wanaeleza wanachapa juu juu na kutoka hapo, wasiharibu biashara. Wapendwa, kila andiko lafaa kwa kuwaongoza enyi wapendwa. Paulo akisema haya anarejelea maneno ya Petro wa pili 3:16 kwamba kuna watu ambao wanatangua tangua, wanaondoa maandiko, wanatangua neno la Yahweh, wanasema hii ilipitwa na wakati, ama wanasema my dress my choice, sasa tuko digital, kujeni venye mnataka, bora biashara yake iendelee, hana shida. Wapendwa, hizi ni siku za mwisho. Sehemu ya kwanza, tukaweza kupatana katika sehemu ya pili kuweza kutazama hali ya siku ya mwisho kutangazwa. Mimi wako ndugu Joseph Njenga nikiweza kukutangazia ama kukuletea habari ya muumba wetu moja kwa moja, Yahweh is Salvation Media.
YSM TV.